Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watizamaji popote pale mlipo, alhamdulillah. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2018. Taasisi ya Albayan Islamic Dua Center ya Sheikh Sharifu Said John Edward imefanikiwa kutembelea katika mji wa Kilwa Kivinje, na sababu kubwa ya kutembelea hapa ni kukutana na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kuzungumza maneno ya dini, kukumbushana, lakini pia kufanya dua. Ikiwa Sheikh Sharif Said John amezingatia ya kuwa aliwahi kufika katika eneo hili au katika mji huu miaka mingi sana iliyopita, wakati akiwa na umri mdogo, yani umri wa miaka sita, takriban kama 7 hivi. Amerejelea tena katika mji wa Kilwa na amekuja kufikisha ujumbe. Sasa muda mchache tunakwenda kuingia katika kongamano letu ambayo itakuwa ni siku ya tatu, alhamdulillah. Sasa kabla ya kuingia kufikia ule muda husika, majira haya ya asubuhi tumetembelea maeneo haya kama unavyoona, mazingira mazuri, kaupepo kazuri, alhamdulillah. Lakini tuna jambo ambalo tunataka tujaribu kujumuika pamoja na wewe, tujaribu kukumbushana na kuelimishana kunako jambo hilo. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji ambaye unatazama kuanzia wakati huu, jina langu naitwa Hud Hud kutoka Albayan Islamic Dua Center. Kulia kwangu nimeambatana na Sheikh Ibrahim Muhammad Bakonzi ambaye ni bingwa wa hoja na ni wahadhiri wa muda mrefu ambao wamekuwa wakitumia nafasi katika maisha yao kuelimisha jamii kunako vitabu vinne, yani Taurati, Zaburi, Injili pamoja na Qur'ani, na uwepo wa Mwenyezi Mungu pamoja na mitume wake. Upande wangu wa kushoto naye Ustadhi Shafi Shomari Pango ambaye pia ni bingwa wa hoja tunaye na kila mmoja anamfahamu vizuri. Ukiingia katika mitandao ya kijamii basi utapata kumfahamu vizuri. Hoja tuliyokuwa nayo leo hapa hewani ambayo tutakwenda kuizungumza, lakini lengo la hoja hii sio kukandia upande fulani. Tunataka tuzungumze kama sisi Waislamu, imani yetu na ushahidi wa vitabu unasemaje kuhusiana na huyu Mungu ambaye sote tunamwamini. Najua kumekuwa na tofauti kidogo katika imani. Baadhi sisi Waislamu tunaamini Allah ndio Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, aliumba kila kitu. Lakini wako baadhi wengine wao humwamini fulani, pengine Yesu kuwa ndio Mungu na ndio aliumba kila kitu. Wengine humwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, na kila mmoja amejitengenezea namna yake kama Qur'ani inavyosema. Wako wengine wamefanya kile wanachokipenda tu kuwa ndio Mungu. Sasa tutatizama kupitia Qur'ani, Zaburi, Taurati pamoja na Injili, ambapo wawakilishi wetu watakuwa ni hawa masheikh wawili, Sheikh Ibrahim Muhammad Bakonzi pamoja na Ustadhi Shafi Shomari Pango, ambaye muda mfupi ujao insha Allah taala utakwenda kutufahamisha kwa kina zaidi kuhusiana na Mungu. Nikuombe tu, ukiwa wewe ni Muislamu, basi ni wakati wako wa kuwa makini, kufikiri na kutizama kwa makini, upate hoja za msingi za kutetea imani yako dhidi ya Allah kuwa ni Mwenyezi Mungu. Na ukiwa wewe sio Muislamu ambaye unakwenda kinyume na imani hii ya kumwamini Allah kuwa ndiye Mungu, pengine unaamini Yesu ndio mtoto wa Mungu, pengine unaamini kwamba Yesu ndio Mungu. Sasa hebu sikiliza kwa ufupi tu haya yatakayoweza kutolewa, unaweza ukapata jambo jipya na ukaweza kuistawisha imani yako katika hali iliyokuwa nzuri. Tuko hapa Kilwa Kivinje, Albayan Islamic Dua Center, lakini nyuma ya kamera tunaye Sheikh Saimu Babara anajitahidi kuyaweka sawa sawa kuweza kutuletea huko mbele yako. Sheikh Ibrahim Muhammad Bakonzi, mada ambayo tunakwenda kuifikiri kwa sasa hivi kuizungumzia ni juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah, lakini pia je, Yesu ni nani?
Naam, naam.
Kama ni Mungu au sio Mungu, kwa ushahidi gani? Sheikh Ibrahim Muhammad Bakonzi, tafadhali.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Changamka na mikono, natembea.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Ndugu zangu watazamaji, kwanza awali yoyote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi ambaye ametuwezesha kutupa afya na uzima, lakini pia akatujalia neema ya kuwa katika dini hii ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, hoja ambayo mwenyekiti wetu Ustadhi Hudihudi ametaka angalau tuijadili kwa dakika chache ni juu ya swala zima au imani inayoaminiwa na wale ambao si Waislamu, hususan ndugu zetu katika Adamu ambao ni Wakristo. Wao wamekuwa wakiamini kwamba Bwana Yesu ni Mungu. Lakini kwa imani ya Waislamu tumekuwa tukiamini kwamba Bwana Yesu sio Mungu, bali Bwana Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ametumwa kwa Bani Israili, kwa wana wa Israeli. Lakini katika hoja hii ni lazima tuangalie kwa msingi kabisa ndugu zetu ambao wao wamekuwa wakiamini kwamba Bwana Yesu ni Mungu. Kwa nini wamekuwa wakiamini Bwana Yesu ni Mungu? Na wana sababu gani za kuamini hivyo? Haya ni mambo ya msingi ambayo pia tunafaa kuyaangalia. Lakini jambo la msingi ambalo nataka niseme kwanza kwa ufupi, Bwana Yesu ni mtume aliyetumwa kwa Bani Israel na aliyezaliwa kwa mama ambaye ni Bikra Mariam.
Mariam akiwa anamaanisha jina hili likimaanisha ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Mama huyu alikuwa ni mama ambaye ni mtakatifu, mama msafi ambaye hakuwa na matendo machafu, ambaye huyu mama pia ndiye ambaye amefanikiwa kumzaa mtoto huyu ambaye ni Nabii Isa au Bwana Yesu. Ndugu zangu, swala hili la kuitwa Yesu Mungu sio swala lililoanza wakati anazaliwa Yesu. Ukisoma vitabu vya kihistoria, mfano kitabu ambacho kinatumiwa na ndugu zetu wa Kristo, hasa kitabu hichi ni cha Roman Catholic, kinaitwa Beginning of the Church, Mwanzo wa Kanisa. Ukisoma kitabu hichi cha Mwanzo wa Kanisa kimeelezea historia hii kubwa. Swala la Yesu kuitwa Mungu ni swala ambalo limekuwa kwanza na ikhtilafu miongoni mwa Wakristo wenyewe. Licha ya sisi Waislamu kukataa, Wakristo wenyewe wamekuwa na ikhtilafu katika swala hili la Yesu kuitwa Mungu. Kwa mfano, wako baadhi ya makanisa ambayo yao yenyewe yanaamini kwamba Bwana Yesu sio Mungu. Mfano kanisa la Jehovah Witness. Kanisa la Jehovah Witness ni mabaki ya watu ambao walipinga swala hili la Yesu kuitwa Mungu. Jambo hili lilileta ukorofi Mungu miongoni katika karne ya 21. Kulitokea vurugu kubwa katika karne ya tatu, bi maana miaka 300 baada ya kuondoka Bwana Yesu. Kulitokea vurugu kubwa sana hapa ya katika imani ya Kikristo. Vurugu hii ilipelekea watu kugawanyika. Wengine walikuwa wakiamini hivyo Yesu ni Mungu, Wakristo hao, na wengine wakiamini Yesu sio Mungu. Lakini ilifika pahala mpaka amri ikatolewa kwamba watu wanaoamini kwamba Yesu sio Mungu wauawe, na wengine waliuawa, baadhi ya mapadri wengi walikufa wakiuawa. Kwa nini wanaamini Yesu sio Mungu? Na masalia ya wao ambao wanaamini Yesu sio Mungu ni kanisa la Jehovah Witness, ambayo ni kanisa mama na liko mpaka leo, kanisa la miaka mingi ambalo na lenyewe linaamini Yesu sio Mungu kama ambavyo wanaamini Waislamu Yesu sio Mungu. Lakini kwa kuwa leo tunaye hapa Al-Akh Ustadh Shafi Shomari Pango na mimi tutakuletea uchambuzi kwa muda mfupi, usikilize. Tutatoa historia, tutakuwa tukitoa maandiko ili lengo na makusudio uweze kujua ukweli wa jambo hili. Nisimame kidogo katika nukta hii na kurejesha kwa mwenyekiti Hudihudi ili sasa tuanze, na wewe ukae mkao wa kula ili tuweze kukuletea taarifa hii, na inshallah utaweka comment yako kwa swali lolote ambalo utakuwa unapenda kutuuliza ili uweze kupata majawabu ya hichi ambacho tunaenda kukieleza insha Allah.
Naam, huyu alikuwa ni Sheikh Ibrahim Muhammad Bakozi. Ametoa utangulizi kidogo na kujaribu kuzungumzia kwamba swala la Yesu kuitwa Mungu sio swala la leo wala swala la jana, ni swala la miaka mingi, kwa sababu hao wanaowazungumzia ni miaka mingi iliyopita. Na amejaribu kuzungumzia historia na ikhtilafu tu baina ya kanisa lenyewe, yani Wakristo wenyewe, namna ambavyo wametofautiana. Uamini usiamini, ni kuwa wako ndani yao Wakristo wanaamini Yesu Mungu, ndani ya hao Wakristo wako wanaokana Yesu sio Mungu, ni mtoto wa Mungu, ndani yao wako wanaokana kwamba Yesu sio Mungu, sio mtoto wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo hichi ndicho kwa kisema Sheikh Ibrahim Muhammad Bakozi. Kwa utangulizi huo mchache, turudi kwa Sheikh Shafi Shomari Pango, na yeye pia ana lipi la kusema katika utangulizi wa haya ambaye anakusudia kuyaleta inshallah. Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, sipo mbali na ndugu zangu waliotangulia, hususan Ustadh Ibrahim Bakozi katika kutuelezea hili swala la uungu wa Yesu unatokana wapi. Lakini mi niseme tu kitu kimoja, maandiko haya ndiyo yanasababisha uwepo wa ikhtilafu kama hizi katika Biblia, lakini vingine huenda uelewa mdogo wa mambo kama haya, na mengine yanatokana kutokana na miujiza ambayo aliyoifanya Bwana Yesu ikapelekea watu kudai kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu alitenda miujiza. Tunajua Yesu alifufua baadhi ya watu waliokufa, tunajua Yesu aliponyesha watu wenye ukoma na mambo mengi aliyofanya, lakini haya yote hayapasi kutuambia sisi na kutushawishi kwamba kumfanya Yesu ni Mungu. Kwa sababu gani? Ukisoma katika Matendo 2 mstari wa 21 inasema, enyi wanaume wa Israeli, mtafakarini sana huyu mtume Yesu ambaye alidhihirishwa kwenu na miujiza na matendo mbalimbali ambayo Mungu aliifanya kupitia katika mikono ya Yesu. Kwa hiyo maandiko kama yanathibitisha kwamba Mungu ndiye aliyefanya, lakini kupitia katika mikono ya Yesu, wapi sasa kwa kufanya miujiza Yesu aitwe Mungu wakati maandiko yashakuwa tayari? Lakini kwa mujibu wetu sisi Waislamu hatukubaliani na hilo kabisa, kwa sababu Qur'ani tayari imeshatuelekeza hili swala litafika mahala siku ya Kiyama Mungu atamweka Isa. Siku ya Kiyama hatotuzungumza mtu yoyote isipokuwa mtu wa kwanza atakuwa Bwana Yesu. La yatakallamuna illa man adhina lahu rahman wa qala sawaba.
Hatosema mtu yoyote isipokuwa mtu wa kwanza kusema atakuwa Yesu. Wa mahakama, Mungu atamuuliza swali, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummia ilahaini min duni llah, wewe Yesu, eti wewe umewaambia watu wakufanye wewe na mamako waungu, mniache mimi Mungu wa kweli? Yesu atakanusha, atakataa maneno hayo, atayapinga, atasema subhanak, umetakasika Mwenyezi Mungu, ma yakunu li an aqula ma laisa li bihaqi, mimi siwezi kusema jambo ambalo si haki yangu kulisema. In kuntu qultuhu fakad alimta, kama mimi ningesema wewe unajua. Kwa nini? Taalamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, Mungu unajua yaliyomo katika nafsi yangu, lakini mimi sifahamu yaliyomo katika nafsi yako. Sikuwaambia hivyo hao isipokuwa mambo ambayo umeniamrisha, nayo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wao. Ndiyo mambo ambayo mimi niliwaambia. Lakini maneno haya Yesu aliyasema katika Yohana 20 mstari wa 17 alipomwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa nani? Kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu mimi Yesu naye ni Mungu wenu. Hili andiko tosheleza kwamba linatosheleza kwamba Mungu Yesu ana Mungu wake ambaye na sisi ni Mungu wetu. Kwa hiyo katika Qur'ani aliposema ana Mungu, Biblia nayo imethibitisha. Kwa hiyo haya masuala ya kutuambia Yesu ni Mungu, ushahidi wake ni mdogo, lakini mwenzangu Ustadh Ibrahim Bakozi naona ataliendeleza hapa kutupa ufafanuzi zaidi, kwa nini sasa Yesu asiwe Mungu.
Asante sana na Ustadh Shafi Shomari Pango. Labda niseme kitu kimoja. Kipo kitu ambacho kimekuwa ni tatizo. Labda tuangalie yale madai ya Wakristo. Ustadh Shafi, labda kwa muda huu tuangalie kidogo madai ya Wakristo.
Naam.
Kwa nini wanasema Yesu ni Mungu? Wakristo wamekuwa na hoja mbalimbali za kudai kwamba Yesu ni Mungu. Mfano, ukikutana na Mkristo popote pale duniani ukamuuliza kwa nini unasema Yesu ni Mungu, atakutolea andiko katika kitabu cha Yohana, Yohana 1:1. Andiko hili linasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, vyote vimefanyika kwa huyo. Wanaenda mstari wa 14, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sasa katika andiko hili ndio wanakaa sasa, wanasimama hapa, wanasema unaona andiko linavyosema, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, neno huyo ndo akafanyika mwili. Kwa hiyo kumbe hapa kimaandishi ni kwamba kumbe Yesu sasa yeye alikuwa ni Mungu, ila baadaye akaja akafanyika mwili. Alipofanyika mwili ndo akaja hapa duniani. Alipokuja hapa duniani ndo akazaliwa na Mariamu. Sasa alipozaliwa na Mariamu ndo watu wakamuona kwamba huyu ni nani? Ni mtu. Lakini kumbe kiasilia huyu ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo anasema Wakristo wanafika pahala wanasema kwamba Waislamu wanapomsema Yesu ni mwanadamu, Yesu ni mtu, imani yao wamemwangalia Yesu baada ya kuzaliwa, hawakumwangalia Yesu kabla hajazaliwa. Sasa mimi nataka leo tuanze kulichambua hili andiko kwanza, alafu baada ya kulichambua hili andiko tutaenda kumwangalia Yesu kabla, alafu pia tutamwangalia Yesu alipokuwa huko mbinguni. Huko mbinguni, je, aliyoko huko ni Mungu? Kwa sababu mnatuambia Yesu ana vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza ni Yesu kabla hajaja duniani. Kipindi cha pili ni Yesu baada ya kuja duniani, na kipindi cha tatu ni Yesu kwenda wapi? Mbinguni. Kwa hivi ni vipindi vitatu vya Yesu. Tutaviangalia vipindi vyote hivi vitatu vya Yesu. Je, kabla Yesu hajaja duniani alikuwa Mungu? Tutamwangalia tena, je, Yesu baada ya kuwepo duniani alikuwa Mungu? Lakini je, tutamwangalia Yesu baada ya kwenda mbinguni, je, ni Mungu? Kwa tutamwangalia Yesu katika vipindi vyote vitatu. Sasa nataka tuanze kidogo kwa ufupi. Andiko linasema hapo mwanzo kulikuwa ni neno. Mimi ningefikiria kwanza Wakristo mngeanza kujiuliza maswali. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Swali la kwanza, mwanzo wa nini? Mwanzo wa nini? Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Swali la kujiuliza ni hili kwanza, mwanzo wa nini? Je, ni mwanzo wa Mungu? Na kama ni mwanzo wa Mungu, je, Mungu anao mwanzo? Kama Mungu anao mwanzo, manake huyu hawezi kuwa Mungu. Lazima atakuwepo aliyemfanya awepo. Kwa kawaida ya Mungu huwa hana mwanzo. Kwa hiyo ukisema Mungu anao mwanzo, manake huyo sio Mungu. Sasa ukisema hapo mwanzo lilikuwako neno, lazima ujiulize kwanza ni mwanzo wa nini. Kwa maandiko yanaposema hapo mwanzo kulikuwako neno, hii inamaanisha ni mwanzo wa uumbaji. Na unaweza kuthibitisha hili vipi? Kasome kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 6 kwamba Mungu anasema vyote hivi mnavyoviona ameviumba kwa neno la Mungu. Anasema kwa neno la Mungu, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na vitu vyote vilifanyika kwa neno lake.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika.
Kwa Zaburi inasema kwa neno la Mungu mbingu zilifanyika na vitu vyote vilifanyika kwa neno lake. Kwa hiyo andiko linaposema hapo mwanzo kulikuwako neno, maana yake ni mwanzo wa uumbaji, kwamba Mungu alipokuwa anaanza kuumba alitumia neno. Na ndio maana ukirejea katika surati Yasin pale Mungu anasema ni kun fayakun, innama amruhu idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun.
Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Kwa hiyo Mungu akitaka kuliamrisha jambo liwe, yeye anatamka tu kuwa kitu fulani, kile kitu kinakuwa. Kwa hiyo Mungu aliposema, andiko liliposema hapo mwanzo kulikuwako neno, maana yake ni kwamba Mungu alikuwa akitumia neno katika uumbaji wake. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe lilitumika neno katika kuumbwa kwake, na ndio maana kabla Yesu hajaumbwa neno lilitumika. Ukienda kwenye Qur'ani, Mungu amemwita Yesu kwamba ni neno la Mungu. Lakini ukienda pia katika Biblia, katika Luka 1 mstari wa 26 mpaka 31, hapa Mariam ilifika pahala anamuuliza malaika, anamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Litakuwaje neno hili la kupata mtoto? Mungu, malaika Mariamu anamuuliza malaika, neno gani? Ni lile neno la kuambiwa Mariam zaa. Ndio maana andiko likasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Kwa hiyo kumbe mwanzo kulikuwako neno, huu ni mwanzo wa uumbaji. Naye neno alikuwako kwa Mungu, kwa sababu neno ni tamshi. Unapozungumzia neno, maana yake unazungumzia tamshi, kwamba hili tamshi alilitamka nani? Mungu. Kwa hiyo Mungu ndo alitamka kuwa Mariam, kuwa zaa Mariam, Mariam akazaa. Kwa tamshi la nani? La Mungu. Na ndio maana Yesu akaitwa neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu ameitwa neno la Mungu kwa sababu Mungu alitumia neno ili kupata mimba kwa nani? Kwa Mariam. Kwa hiyo kimsingi andiko hili halimfanyi Yesu kuwa Mungu. Na hata ukiliendelea na ile andiko nasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa. Sasa tujiulize swali sasa. Kama Wakristo watadai hapa kwamba naye neno alikuwa Mungu, wakasema kwa maana hii inamaanisha Yesu alikuwa Mungu. Kama Yesu alikuwa Mungu, je, tuangalie. Ukisema neno alikuwa, maana yake unazungumzia past tense, katika kipindi kilichopita. Ukisema alikuwa Mungu, maana yake wakati huu sio nani? Sio Mungu. Je, tujiulize swali, kuna kipindi Mungu anakuwa Mungu na kipindi kingine anakuwa sio Mungu? Kitu hicho sio kweli. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wakati wote. Haiwezi kutokea kwamba muda fulani anakuwa Mungu na muda fulani anakuwa sio Mungu, haiwezekani. Kwa hiyo Yesu hakuweza kuwa na kipindi chochote ambacho yeye aliweza kuwa Mungu, isipokuwa ni uelewa mdogo wa ili andiko ambalo, na ili andiko ukisoma Biblia inaitwa Red Bible. Haya maneno haya sio maneno ya Yesu. Kwenye Biblia ya Red Bible haya maneno yameitwa dibaji. Ni maneno ya Yohana mwenyewe ambaye ndo aliyeweka hiyo kama dibaji, akitoa maelezo yake kama dibaji. Na ndio maana tunasema hii ni Injili according to Yohana. Hii ni Injili ambayo imetokana na nani? Na Yohana. Haya maneno ukiangalia kwenye Injili ya Luka, hapo mwanzo kulikuwa kwa neno huyakuti. Haya maneno ukiangalia kwenye Injili ya Mateo, hapo mwanzo kulikuwa kwa neno huyakuti. Haya maneno ukiangalia kwenye Injili ya Marko, haya maneno huyakuti. Lakini haya maneno unayakuta kwenye Injili tu ya Yohana peke yake. Kwa nini usiyakute kwenye Injili ya Luka? Kwa nini usiyakute kwenye Injili ya Mathayo? Kwa nini usiyakute kwenye Injili ya Marko? Unayakuta kwenye Injili ya Yohana peke yake kwa sababu moja: haya maneno sio maneno ya Yesu, bali yalikuwa ni dibaji ambayo Yohana alijaribu kuleta dibaji hiyo kwa ufafanuzi, akijaribu kulifafanua jambo kwa mtazamo wake namna ulivyo. Lakini pia hata Yohana hakuwa anamaanisha kwamba Yesu ni Mungu, na ndio maana Ustadhi Shafi Shomari Pango hapa ametoa andiko katika Yohana 20:17. 20:17 ni Yohana huyo huyo ndo anafafanua hili jambo, maanake anatoa tafsiri halisi ya yale maneno yake aliyotanguliza mbele. Yesu anasema usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, na kwenda kwa Baba yangu mimi na Baba tu umoja, mimi na Baba tu umoja, yani kwamba Yesu na Mungu ni umoja. Andiko hili pia Wakristo wamekuwa hawalielewi. Wengi wamesema si unasikia maneno anavyosema mimi na Baba tu umoja, yani maana yake kwamba Yesu na Mungu ni yule yule mmoja. Ustadh Shafi Shomari Pango, hebu lifafanue ili andiko ambalo Wakristo pia wamekuwa wakilitumia kama madai ya kumfanya Bwana Yesu Mungu, ili tafsiri halisi ya ili andiko linasemaje?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kabla sijaenda huko kidogo, Ustaz Ibrahim Bakozi, kuna neno hapa katika Yohana 1 mstari wa kwanza.
Naam. Sawa sawa.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Tafsiri aliyotoa Ustaz Ibrahim Bakozi ni tafsiri bora sana ambayo Wakristo wanatakiwa wafahamu kwamba nini maana ya maneno haya. Unaposema neno, haliwezi kuwa neno, sharti hilo ni tamko. Haliwezi kupatikana tamko, sharti apatikane anayetamka.
Mtamkaji.
Kwa hiyo ukisema hapo mwanzo kulikuwa na neno, jua hili ni tamko. Kwa hiyo asili ya vitu vyote sharti awepo anayetamka. Kwa mfano, umepita mahala kuna msitu, ukasikia unaitwa Bakozi, ile ni tamko. Lakini wewe ukidili na lile tamko utapata shida, sharti ujue hapa kuna mtu aliyetamka hili tamko.
Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwa na neno, ni mwanzo huu ambao Ustaz Ibrahim Bakozi anatuambia ni waumbaji, ndio mwanzo moja moja. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Yaani kabla vyote alikuwepo Mungu. Akatoa lile neno, lile neno ndiyo likaumba, likamuumba Yesu, likatuumba na sisi. Ukisoma Yakobo 1:17, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Kwa neno
Kwa hiyo hata sisi tulizaliwa kwa neno la kweli. Lakini ukisoma hiyo Yohana 10:30, mimi na Baba tu umoja, mbona Kiswahili kipo sawa? Haijasema mimi na Baba tu mmoja, inasema mimi na Baba tu umoja. Maana yake Yesu anasema mwenyewe katika Yohana 5:30. Anazungumza mwenyewe katika Yohana 5:30 mpaka 31 kwamba anachokisema yeye hasemi kwa matakwa yake, isipokuwa amekisikia kutoka kwa nani? Na anavyohukumu yeye ahukumu kwa matakwa yake, isipokuwa hukumu hiyo imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Na ndio maana katika Kiingereza katika aya ile hukuti inasema is one, inasema a one. Yaani maana yake kuna umoja ambao wa utendaji wa kazi, Mungu anamtuma Bwana Yesu ili afanye kazi ambayo yeye kamtuma. Haimaanishi kwamba Mungu na Yesu ukisema ni umoja, leo kuna umoja wa mataifa, ni nchi ngapi?
nyingi sana.
Nchi nyingi. Ina maana tuseme hii moja sio moja.
Naam.
Hata mimi na Bakozi na hapa ni umoja ambao tunashirikiana katika kutenda kazi, lakini yupo anayetutuma kazi yake ambaye tuifanye ni Mungu. Sio hilo tu, linatumiwa mpaka Yohana 14:6. Andiko linasema kuna mtu alikuwa anataka kumuonya Baba, akasema haitoshi kwamba mimi ndiyo Baba, aliyeniona mimi kamuona Baba, mimi ndimi njia.
Amemwona Baba. Naam.
Kwa hiyo ya kweli na uzima na milele, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa andiko hili wenzetu wanasema Yesu ndiyo Baba, lakini Yesu alifafanua, lilikuwa gumu hili. Alifafanua katika Yohana 14 mstari wa 28.
Naam.
Yesu alisema maneno haya yafuatayo. Anasema katika Yohana, anasema 14:28, Bwana Yesu anazungumza maneno, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Baba ni mkuu kuliko na Yohana
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
ni mkuu.
Yesu anafafanua, anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi Yesu. Kwa maana hiyo sasa hapa kuna Mungu na hapa kuna Bwana Yesu. Kwa hiyo itoshe na ijulikane kwamba Yesu hana chembe hata kidogo ya kuwa Mungu. Na ndiyo maana Bwana Yesu mwenyewe wakati yupo katika dunia, ukisoma Luka 6:12, alikuwa anakwenda milimani anakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Labda ndugu yangu Ibrahim Bakozi, uwathibitishie tu wanadamu wanaotusikiliza kwamba huyu Bwana Yesu huyu alifanya miujiza mingi sana ambayo alifanya kwa nguvu za Mungu kupitia kwa Bwana Yesu.
Naam.
Lakini swali sasa linakuja, kama Yesu ni Mungu, kama Yesu ni Mungu, vipi katika Yohana 8:40 Yesu mwenyewe anasemaje? Lakini sasa
Naam. Labda kwa kumalizia katika Yohana 8:40 Ustaz Shafi Shomari Pango, Bwana Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyowaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Mungu
Kwa hiyo kumbe chochote anachokisema Yesu lazima kwanza akisikie kwa Mungu. Ndio anasema mimi kwa kweli huwa napata shida sana kwamba hawa ndugu zetu wanapofikia ujasiri wa kufika pahala kumwita Yesu Mungu, ujasiri huu wanaupata wapi? Kwa sababu hata ukisoma Biblia nzima hakuna pahala hata sehemu moja Bwana Yesu amefundisha kwamba yeye ni Mungu. Kwa sababu hata andiko ambalo Ustaz Shafi Shomari Pango amelitumia la Yohana 14:6, pale Bwana Yesu aliposema aliyeniona mimi amemwona Baba. Naona wewe wasemaje utuoneshe Baba, na wewe umekuwa pamoja nami siku zote, usinijue Filipo?
Baba usinijue Filipo,
Aliyeniona mimi amemwona Baba. Haya ni maneno ya kifalsafa. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Hii haimaanishi kwamba Yesu ni Mungu. Yesu pia anasema katika maandiko mengine, yoyote atakayeonyesha kikombe cha maji watoto hawa, kwa maana ya wanafunzi wake, wanafunzi wangu hawa, akiwapa kikombe cha maji atakuwa amenipa kikombe cha maji mimi, ameninywesha mimi.
ameninywesha mimi.
Kwa anayeonyesha wanafunzi wangu ameninywesha mimi. Haimaanishi kwamba sasa wale wanafunzi watakuwa Yesu. Hii ni falsafa. Falsafa yake maana yake ni nini? Kwamba hao wanafunzi wametumwa na Yesu. Kwa hiyo chochote unachowafanyia wale ni sawa umemfanyia nani? Yesu. Kwa kuwa Yesu ametumwa na Mungu, kwa chochote unachomfanyia Yesu maana yake umemfanyia nani? Mungu. Kwa hiyo ukiwa na shida na Mungu, maana yake ukimwona Yesu tayari shida yako imeshafika kwa nani? Kwa Mungu. Ni sawa na waziri mkuu aseme aliyeniona mimi amemuona rais.
Kwa hiyo haimaanishi waziri mkuu ndio rais. Yaani maana yake ni kwamba shida uliyokuwa nayo ukiipeleka kwa waziri mkuu, rais itakuwa imetatuliwa pia, kwa sababu shida yako hiyo inaweza kutatuliwa na rais. Kwa hiyo ukimuona yeye umemuona rais. Kwa hiyo haya ni maneno ya kifalsafa, ni maneno ya kimsamiati. Ustaz Shafi Omar Pango, kwa kumalizia nukta ya mwisho, ningeomba tumalizie. Je, kama Wakristo wanasema kwamba Yesu alivyokuja hapa duniani alijishusha, akajifanya hana mamlaka, akajifanya ni wa kawaida, akajifanya yeye sio Mungu. Je, kule mbinguni sasa hivi, maanake sasa hivi si yuko mbinguni?
Naam.
Je, kule mbinguni kule haliko, tunataka tuangalie, je, huko mbinguni haliko, je, kule nako, je, inaonyesha kule aliko ni Mungu au bado kule mbinguni kuna Mungu na kuna Yesu? Na kama kule mbinguni kutakuwa kuna Mungu na kuna Yesu, niwaulize swali wa Kristo la kawaida, je, huko mbinguni Yesu amejishusha kwa nani? Ustaz Shafi Omar Pango, tuangalie huko mbinguni tu tumemalizia shughuli yetu kwa siku ya leo inshallah.
Ukitazama sasa hivi mbinguni, Bwana Yesu wakati anapaa anakwenda mbinguni, ulitokea utata kidogo. Kuna mtu mmoja yeye alikaza macho yake sana kuangalia kule mbinguni. Waliposikia maneno hayo wakachomwa mioyo, wakamsagia meno, kwa mujibu wa Matendo 7 mstari wa 54. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo Bwana Bakozi, kule mbinguni kwenyewe Yesu amekaa upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Sasa sijui uwaulize kwamba kuna waungu watatu, kuna waungu wawili. Kama Yesu alikuja duniani akajishusha, maanake sasa si anarudi kwenye makazi yake? Ilibidi awe alone, awe peke yake katika utukufu wake, lakini tunamwona kakaa na Mungu tena. Sasa huyu Mungu gani aliokaa naye Yesu tena?
Naam.
Na ndio maana hata wao wanaodai kwamba Yesu alikuwa msalabani kwa akili zao wanasema alipokuwa msalabani katika Marko 15:33 kuna maneno alizungumza, alisema Eloi Eloi lama sabakatani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniniacha?
Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Karibuni sana katika Uislamu.
Asante sana ndugu zangu, bila shaka mlikuwa mkitufuatilia muda mrefu kabisa kusikiliza maneno mazuri kutoka kwa Sheikh Ibrahim Muhammad Bakonzi pamoja na mwalimu wangu hapo Ustadh Shafi Shomari Pango. Tupo Kilwa Kivinje. Kama nilivyokuambia toka mwanzo, tumekuja na Sheikh Sharif Said John Edward kwa ziara siku chache. Na kama unavyoona mandhari ni haya, mazingira ni mazuri, kwa upepo kidogo japo kuna mazingira ya joto. Hapo juu kidogo ndio tunafanya mkutano wetu, tuna siku chache kwenda kumalizia mkutano wetu. Alhamdulillah, hoja ilikuwa ni swala la uungu wa Yesu. Lakini bila shaka maneno uliyoyasikia na maandiko yaliyotolewa, kazi yako ni kuyafanyia kazi. Niko nami Hudhud, lakini kulia kwangu alikuwa ni Sheikh Ibrahim Muhammad Bakonzi na kushoto kwangu alikuwa ni Ustadh Shafi Shomari Pango. Inshallah, maa salam.
Inshallah.